What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here in Kiminini. We have just finished the journey of roofing this amazing 3-bedroom house. When we started this house, I was trying to tell people that this is going to be one of the unique houses that we have done in the recent times. I know it's also going to be a game changer because most people believe that huwa tunafanya tu zile hip roof peke yake. Kuna mtu akiona nyumba ya Isaac anajua tu hii itatokea hivi. But as I always say, it's always a client's choice. For example, you look at this house, our client shared this plan and not really the plan, he shared this house. Akasema, "Isaac, ningependa, sina plan, lakini ningependa ukijaribu, mjaribu mnitolee nyumba inafanana hivi." And as you can see our house, it is really resembling what we were sent. Tutakuwa tunajenga tu hizo ukuta hapo zenye the spaces we will see hanging to so that zifanane na hiyo picha yenye mmeona hapo. It is one of the best things that can ever happen when you are given a chance or given opportunity by someone. Our client has never been on this site. We have been communicating and here we are. He has really trusted me. The roofing money, I was given the roofing money, pesa kununua mabati, kununua hizo mbao, kulipa mafundi, nilitumiwa hiyo pesa December, early December. But you can see na hizo sherehe zote zenye watu tumepitia December, lakini pesa yake ndio hii hapa. Tumemaliza roofing successfully na tutakuwa tunarudi hapa kwa safari nyingine ya plaster. Sawa sawa. So the house is here. Very amazing. It's one of the best houses that we are doing. It's a 3-bedroom house. Very unique. I will be giving you a tour so that you get to see venye hiyo nini iko roof. Najua saa hii imebadilisha kila kitu. Mtu akiangalia hii nyumba lazima mtu atatamani ikuwe yake. Kwanza tukishamaliza plaster, tukishatengeneza pale iingiane vizuri, everyone will be like, "I want such a house." Please don't ask me for a plan. Mimi nilipewa nyumba na nikajenga, tukatoa hiyo hii saa ya kupima naambia, unajua one thing that people need to understand, these houses huwa zinatoka from ground, si ati kuna mahali nyumba inakuja ndio itokee. Hapana, tunaanzianga chini. So wewe usiniitie roof ya nyumba yenye imejengwa uniambie, "Isaac, nataka unitolee nyumba kama ile," itakuwa ngumu. When I start building your house from foundation, that is when we design this. Sasa venye mimi nilionyeshwa, we designed this, we didn't have a plan, but we designed this na my team, wale wa foundation. And remember, I am the person who is on this project. So mafundi wa mason wao tukisha mimi na tunakaa chini tunachora hivi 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 hivi, tunaileta inatokea vizuri, alafu tena wa roof nakuja nakaa nao chini nawaambia, "This is what we are doing." That is essence of contract. Yaani unachukua nyumba unatoa chini mwenyewe, mahali makosa inatokea mwenyewe unajua tu ni wewe, so you don't go around blaming people, because ingekuwa si mimi nilitoa nyumba chini, hata client kuachieve hii ingekuwa ngumu. That is why we are saying with Isaac's Insights, you share your dream house, we sit down together, come up with a way of achieving your dream house. I want to go inside and give you a tour. Sasa najua mshaona nyumba nje na ni nyumba kubwa. Niende tu ndani niwaonyeshe, niwapatie house tour. Ndio hiyo hapo, you can see the pillars, everything. Mnaona venye kameingia vizuri. Very unique roof. Sawa sawa. So let me go inside niwaonyeshe tu ile kazi imekuwa ikifanyika hapa. This is our veranda. Ndio hiyo hapo, mabati yetu ndio hiyo imeingia vizuri, unaweza ona venye imeingia. And then I will come inside, nikuje inside. We have a foyer here. Our foyer is here. So ukitoka huko, it will be an open veranda. You walk in our foyer here, unakuja hivi, ukiangalia huko, huko ni inakupeleka kwa bedrooms. But let's come here first. This is our sitting room. This sitting room is one of the best. You look at it, you look at the roof, zimeingiana vizuri venye mnaona hivyo. This is our sitting room.
We have a window there, we have a window here, we also have another window here. Though this window tutakuwa tunaijenga, tutakuwa tunaifunga. So we will be remaining with this and this window alone. And that is our client's choice, not my choice, because if it was my choice, hii ingebaki. But client prefers that instead of TV being on this side, TV kuwe this other side, and we really respect that. So my team will be here when we start a plastering journey, which I hope it is this coming week. Tujenge hizi gables zijengwe zote pale mbele, ijengwe vizuri, ilete hiyo sura mmeona hapo yenye tunahitaji. And then madirisha zimeanza kuchomwa tayari, mahali ziko zitakuwa zinakuja. And then here we have our dining. This is our dining room. Very nice. You look at the plan. Unatoka sitting room unakuja kwa dining. Ka dining pia ndio haka hapa kazuri, kadogo kazuri, si ndio? Haka kanatoshea hata 8 seater if I'm not wrong. It has a window, and then we have our kitchen here. This is amazing. Look at that kitchen. Very amazing. Mabati naona imebaki hapa mabati moja which itakuwa inaekwa. You can see how we try our level best and to ensure that everything is in order. So this is our kitchen. Obvious that is our rear entrance ya kupitia or rear exit ukitaka kutoka. And then let's go on this side. I show you the bedrooms. You come on this side. Remember that's our foyer, right? Ukikuja hivi utaona unaingia hapa master bedroom. We created a corridor there. We have our master bedroom here. Very nice. Look at it. Very nice, very amazing. It has two windows, but again, because of our client choice, this one window will be going, but I could have advised. Remember that I am only working on this. Mimi ni fundi, niko na maoni yangu. But this window tutakuwa tunafunga, but ingekuwa mimi I could have said, hata client nashinda nikimwambia hii ingebaki na hii baki, so that when you are in here you can peep even through the window and see what is happening on the other side of the house, alafu huku on the other side. But that's not a problem, provided our client is satisfied, we are satisfied. Client akiwa ameshiba, sisi ni nani njaa ituume? Sawa sawa. And he has been good, he has trusted us. You know, someone giving you 800,000, ununue hizi mbao, angalieni venye mbao hizo ni mingi, ununue hizi mabati, na si ati venye nilipewa nikanunua, nilipewa nikaweka pesa, because pia uweza anza kununua nini ukuje nikuje ni dambo hapa na siko around. Remember this person is in a foreign country, sisi ndio tuko Kenya, so we need to ensure that tunamwangalilia kazi yake, and that is why unaona kama hii site inakuja kila saa, kwa sababu it was a critical project. Hiyo roof kutoa venye inatoka hivyo, lazima ukuje kila wakati, you are in communication. Hii umeweka hivi, haya. And you know, when you are working on this project, you must also foresee in future. For example, tukitoa nyumba chini, mimi nilikuwa naona roof itakuwa aje, haya, hiyo mawe yenye iko hapa itatokea wapi, hii itatokea wapi, hii itatokea wapi. And after this has been done, I have that feeling that I need also to go and advance my education, nikuwe architect, kwa sababu I do what architects do. Sawa sawa, most houses we do what architects do. We have this amazing washroom for our bathroom. I think this washroom is very spacious. My client wanted that we introduce a walk-in closet, which can be a good idea, of course. Inaweza toshea, lakini utapata nafasi itatokea, itatoshea, itabakia hapa ni kidogo. But you look at the planning, tuseme umeweka huko bathroom, umeweka hapa choo, umeweka hapa nini, you remain with all this space which can be utilized. I think we'll be sitting down with him to see what that amazing space can do. Sawa sawa. So, and then on this other side, we come on this other side. So what is here is that we will be having a corridor here, but mlango ya huku itakuwa hapa, haiwezi kuwa huku. Lazima ukiweka mlango hapa, Mtu kupiga kona akiingia huku itakuwa ngumu, so lazima hii space ibaki kubwa. Then we have this corridor which ushers us to common washroom. Our common washroom is here. You can see on this side tuko na gable pia. So tuko na common washroom hapo, alafu tuko na nini hapa? Look at this. This is our amazing bedroom one. Iko kubwa vizuri. The windows are kind of expensive. The windows and doors of this house are kind of expensive because mnaona ni kubwa, and nizikiwa hivi kubwa lazima utumie strong quality chumas, and that though anything called quality, it's always expensive. And then we have another bedroom here. Look at this. So we have the bedroom 1 and bedroom 2 here, and then I've shown you the master, each with one window. So the house is, according to me, it's going to be a unique house. We are also starting blundering ya kwa ile nyumba ya Gen Z. Most people wamekuwa wakiniuliza, Isaac, Gen Z, Gen Z, ile nyumba ya Gen Z. Wacha niambie huyu Mose, niko kwa video. Huyo ni ule Mose wangu. I think we are starting a project in Busia. Atakuwa pande ile. But this is what is happening. Maybe I should go out since we have been doing the roof and I want to show you the entire roof. I will be going on the other side at least also for our client to see this roof. Umeiona na mbele pia on the sides apate kuiona because it's very essential since it's away. Sitaki ni ikuwe ni kama ile yenye watu wanapigiwanga picha ya jirani. When I walk around, hata anaona nyumba zao, anajua ni project yake inaendelea. Sawa sawa. Acha nisimame hapa. This is the roof from this side. Mnaona ni kubwa. So from this side, that is our roof. Acha nitembee tu niwaonyeshe. Roofing imeisha tu saa hii saa hii as I shoot this video. Majamaa wenye mfanya roof ndio hawa. Shida wanakula waniiti.
Ulifaa kujienda.
Oya. Huyo ndio main fundi hapa.
Ndio.
Alafu huyu anaitwa Selector Mizizi.
Ai.
Babire ingoma khandi nasie khupinja zaidi.
Selector Mizizi. So that is our house. On this side, wacha tu nataka muone hiyo roof both sides so that isikuwe tumeconcentrate mahali pamoja. The back side of the house looks like that. Alafu pia gable ingine pia ikaingia hapo. Mnaona venye hiyo nimeingia. So my team has just finished. From tomorrow going forward, anytime you will be seeing us on a plastering journey. One of the beautiful journeys that you can also walk in construction. When I get such client, huwa nasema it's a blessing because mnafanya kazi vizuri kwa kuelewana. Unaona huyu alitutrust bila hata plan na picha tu, anataka kitu kama hii. But we also work pamoja, tunajenga na yeye sana kwa sababu I have to update him. This is what we are doing. Hii itakaa hivi, hii itakaa hivi, so that he makes a critical we have decisions that I, Isaac, cannot make. Lazima ufanye nini? Uconsult client. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Maybe if you want to reach Isaac's Insights, please reach out na unaniambia. Unajua sasa kuna mtu anatuma hi na unapata hi ni 100. Sometimes please unatuma message alafu even on WhatsApp, I'm mostly on WhatsApp by the way, but you at least explain exactly what you want so that even when I have my manager here is going through, tunaweza jua huyu anataka aje, huyu anataka aje, so that we tunaweka hizo groups ikuwe rahisi ku address everyone. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. To our client, ni mgonjwa kidogo, we wish you quick recovery. As a team or as a company, we are saying pole sana. Mungu akusimamie ili upate kupona, tumalize hii project yako vizuri. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.